Ambaye amekutumia message. Huyu Jadu ndo nani?
Sasa mke wangu wewe, mbona unataka kupiga kelele saa hizi usiku?
Huseni, huyu Jadu ni nani?
Hebu leta bana. Jadu nini? Jadu si rafiki yangu, unataka kitu gani sasa?
Rafiki yako ndo anakutumia message I miss you baby, anakuita baby. Eh? Rafiki yako na Let me see.
Hebu acha bana.
Leta nione.
Hebu tulia bana. Wewe nini bana, mbona unakuwa hivyo bana?
Jadu anapiga, unashindwa kupokea simu. Si rafiki yako unashindwa kupokea simu.
Hebu acha hizo bana.
Si rafiki yako umesema unashindwa kupokea simu.
Sasa usiku bana.
Pokea simu.
Hebu acha hizo basi. Nini bana?
Pokea simu. Pokea simu.
Hebu tulia basi. Mbona hivyo sasa? Sasa unaenda wapi sasa? Nini sasa?
Pokea simu.
Acha hivyo, hebu tulia.
Pokea simu.
Tulia.
Nasema pokea simu.
Tulia, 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 tulia.
Hussein, usinichanganye. Pokea simu hiyo.
Acha kuleta mambo yako ajabu. Oh.
Pokea simu.
Mke wangu utakuja kuniumiza.
Pokea simu.
Mke wangu utakuja, hebu tulia basi.
Usinichanganye.
Yaani utakuja kuvunja hata TV, utakuja kupata hasara mke wangu.
Do you care about TV? Unajali TV kuko maumivu yangu, unaniumiza, unanicheat.
Maumivu gani mke wangu?
Na wasusu mpumbavu.
Sikushiki.
Do you think this is important?
Ah, mke wangu.
Ndio muhimu na
Hebu tulia, tulia basi.
ya muhimu. You are cheating me.
Angalia sasa.
Cheat, pumbavu wewe.
Hebu acha basi. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Yaani mke wangu, mimi naomba unisamehe. Nakuomba unisamehe sana mke wangu. Sababu yani sina hata haja ya kujieleza sana. Ila ninachojua nimekosea. Nakuomba unisamehe sana. Shetani. Unajua shetani mke wangu ana. Kwa sisi wanaume mtu yani ile kuna vitu tu vinaweza vikatokea ni kwa bahati mbaya. Nakuomba unisamehe mke wangu.
Umenikosea nini wakati unasema huyu ni rafiki yako?
Mke wangu, siwezi kujieleza sana. Siwezi. Inajua nimekukosea. Lakini yaani mwanamke huyu. Mimi nimeshaongea naye kila kitu yani. Yaani nimeshaongea naye kila kitu mke wangu. Mimi siwezi, yani sina haja ya kujieleza sana mke wangu. Najua nimekukosea sana. Nisamehe mwazio, nimekosa.
Unachotafuta nje ni nini? Unatafuta nini nje au sikutoshelezi?
Sielewi yani. Sielewi. Nisamehe. Nisamehe yani haiwezi tena kujirudia. Haiwezi.
Sikutoshelezi?
Unanitosheleza mke wangu, unanitosheleza. Yaani najua kabisa mke wangu unanitosheleza. Nisamehe tu.
Mpigie simu nisikie ukiongea.
Eh?
Hujanisikia? Mpigie simu nisikie ukiongea naye.
Yaani mke wangu ujue. Unaweza ukampigia mtu hapa. Yaani unajua kuna wanawake wengine ni kama mashetani mke wangu. Unaweza ukampigia hapa, nikampigia simu hapa akaja akaongea vitu vingine ambavyo hata havipo mke wangu. Akaja karibu ndoa yenyewe.
Hussein, mimi nadhani hutaki kumaliza hili jambo. Hautaki. Na ndio maana siku hizi umebadilisha, yani mfumo wako wa maisha umebadilisha sana.
Ukikaa mara simu umetoa mlio, mara ikipigwa simu natoka nje enda kuongea, kumbe ni kwa ajili ya upumbavu ndio unaoficha. Kama unataka kumaliza hili swala, mpigie simu nisikie ukiongea naye, nitajua kama kuna kitu au hakuna kitu kinachoendelea. Na si tu kwa kuniambia hivyo tu nikuta na message ajabu, uje ambie tu samani tu yameisha. Ah, not easy like that.
Sio mtu hapa. Unaweza ukampigia mtu simu hapa kaja akaongea vitu vingine hata
Na hakikisha unapiga hiyo namba ya ajabu.
wengine bana. Yaani mtu nimeshamwambia kila kitu. Yaani kila kitu nimeshamuelekeza, kila kitu nimeshamuelekeza. Yaani hamna, sitetemeke mke wangu, si msima. Okay.
Kwa hiyo mmeshatumia na message, mshapigiana simu kwamba nikikupigia simu usipokee. Utakuwa na mkio.
Haki ya Mungu mke wangu, nakuwa pia sijampigia simu mke wangu.
Mpigie simu apokee, mpaka apokee simu ndio tutamaliza hili jambo.
Sipokee simu. Sipokee simu.
Yes, baby. Hello.
Hello.
Hey, hello.
Yeah. Sasa unanisikia?
Nakusikia.
Mke wangu ameona message zako kwenye simu yangu. Ameona jinsi ambavyo ulivyokuwa unanipigia simu hapa. Kwa hiyo kwa cha kufanya mimi naomba kuanzia sasa hivi, yani ufute namba yangu, yani ufute namba yangu kabisa. Yani kama tushawahi kuwasiliana, kwa sababu hakuna chochote ambacho kishawahi kutokea mimi na wewe, hatujawahi kukutana.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Listen, bitch.
Mke wangu, nimekosa. Nimekosa. Nakuomba unisamehe. Nisamehe. Kama unavyoona mimi mwanamke sijani, yani hakijawahi kutokea kitu chochote kile. Samehe. Samehe basi.
So
Yeah. Ndio umenisamehe hao.
he said it's okay, Baba, it's okay. But kuanzia leo hii uniahidi kwamba simu yako utaweka mlio na hivi vitu havitotokea tena.
Haina shida. Yes. Tayari mke wangu.
It's okay. I'm sorry pia. Kama niongea kidogo kwanza, I'm sorry.
Hujanikosea mimi, hujanikosea mimi ndo nimekukosea. Asante.
Kwa kile ambacho kimetokea, ugomvi ambao umesababishwa kutokana na simu. Je, wewe kama mwanaume unadhani ni sahihi wanandoa kushikiana simu au wapenzi kushikiana simu ni sahihi?
Upande wangu mimi naamini ni sahihi. Yaani Mtu, yani watu wakiwa kwenye mahusiano kushikiana simu ni sahihi kabisa. Yani mimi mwanaume nahitajika nikupe simu yangu wewe uishike. Check.
No, yani sikutegemea. Yani ni wanaume wachache ambao wanaweza wakakubali wake zao washike simu. Yaani mwingine hata kama anaoga huko akisikia tu simu inaita atatoka na mapovu kuiwahi simu yake. So wewe umeona haya yaliyotokea kati yetu, sikutegemea kama ungesema ni sahihi kushika simu. Why ni sahihi?
Unajua mke wangu, simu ni maisha.
Yeah.
Yani wewe ukishika simu yangu mimi, mfano simuona umeshika simu yangu, kuna vitu umevigundua. Lakini pia nimeamua kuwa mkweli mpaka tumepata suluhisho, si ndio? Kwa mwisho wa siku ni lazima tumalize ndio hivyo kwamba mimi nichukue simu yangu nikupe wewe, na wewe kwamba uikague simu yangu. Yeah.
Yes, of course. Hata mwenyewe pia kwa kujazia hapo nadhani ni sahihi pia kushikiana simu kwa sababu kama ulivyosema simu ni maisha, na pia nyie kama tunavyojua wanaume mna mambo mengi sana, mnapitia mitihani mingi, maana siku hizi wanaume sio kwamba mnatongoza, wengine wanawatongoza.
Yeah. Of course. Yeah, iko.
Kwa hiyo mimi nikijifanya mzungu sana sishiki simu yako, itakuja kula kwangu.
Yeah.
Nikishika simu yako nitaona kitu kinachoendelea. Mfano kama nilivyogundua demu uko unataka kutoka naye, ndio, lakini nikawahi, ukampigia simu ukamwambia bwana 1 2 3 4 5 ikishia juu kwa juu.
Yeah. Kweli. Yeah. Yeah.
Lakini je, ningekuwa nimerelax kwa mimi sishiki simu ya mume wangu, mngetafutana, mngeendelea, mwisho wa siku mngeshikana, mapenzi yangewakolea, basi huku tena tungeyumba. Lakini mimi kushika simu yako imesaidia kulinda ndoa yangu, kwamba hakuna kingine tena kinachoendelea. Umeona hapa nimekosea, naye ni mwanadamu, tumemaliza kuyamaliza.
Yeah.
Unasemaje?
Ni kweli. Unajua kitu kingine cha msingi, mapenzi ni huruma.
Of course.
Na siku zote unapokuwa kwenye mahusiano ni lazima umhurumie mtu ambaye unakuwa naye, kwa sababu mpenzi wako mimi naamini ndio mshikaji wako, ndio mtu ambaye mnaweza mkashare vitu vingi sana, kwa sababu yani hakuna mtu mwingine ambaye anayekujua zaidi kuliko mpenzi wako. Kwa ni mtu yani unahitajika kuwa na huruma naye, kwa sababu leo hii ni kuvaa viatu. Mfano leo hii wewe umenifumania mimi na message, si ndio? Je, na mimi ningekufumania wewe ingekuwaje? Kwa hiyo yani mwisho wa siku ni lazima niwe na huruma na wewe. Kwa unapokuwa na mahusiano na mtu ni lazima uwe na huruma naye. Kwa hiyo nilichojifunza pia kwenye hili kwamba huruma ni kitu kikubwa sana.
Of course.
Yes, na ndio maana nikakubali kabisa kwamba lazima tushikiane simu. Na kwa mwanaume yeyote yule ambaye anayetazama sasa hivi, na naomba kwa upande wa wanaume kwamba naomba ukubali mkeo mpenzi wako yani mshikiane simu.
Mmesikia? Wanaume mmesikia? Jamani, mkubali wake zenu, wapenzi zenu washike simu zenu.
Yeah. Yeah.
Kama naona wanaume wa daa hapa. Huyu vipi huyu?
Yeah. Na kitu kingine cha msingi,
Yeah.
labda ni watu mimi ni washauri wanahitajika kumaliza matatizo yao wenyewe kwa wenyewe.
Yes.
Yes. Yani mahusiano yanahitajika tumalize matatizo yetu mimi na wewe, kama mimi na wewe jinsi ambavyo tulivyo. Limetokea tatizo lakini tumemaliza matatizo yetu mimi na wewe, hatujamshirikisha mtu mwingine yoyote.
Yeah.
Nyie wanawake nyie sasa hivi mna watu wanaitwa ma BFF. Hao ma BFF wenu hawa, mfano wewe ukiwa na tatizo na mimi, umalizi mimi na wewe hatumalizi tatizo, lakini wewe unaenda kwa BFF wako aende akaja kushauri kupitia mahusiano yetu mimi na wewe. So hicho ni kitu kibaya sana.
Yes, labda mimi kwa kukazia tu hapo hapo.
Yeah.
Mimi na kitu kimoja kwamba unapoamua kusema madhaifu ya mume wako au matatizo ya mume wako kwenu au kwa marafiki, basi hakikisha kwamba hamrudiani tena.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi leo inaweza nikatoka nikaenda kwa mama yangu, nikamwambia Hussein kaniuzi 1 2 3 4.
Ni kweli. Yes.
Baadaye ukaja ukanibembeleza tumepatana.
Yeah.
Lakini wale wazazi bado watakuwa wameweka kichwani na moyoni. Kwa hiyo yaani wanajikuta tu wanapunguza upendo na wewe. Kwa mimi nachoshauri wanawake wenzangu, tujifunze kumaliza matatizo ya mahusiano yetu, yawe ya ndoa, ya wapenzi, sisi wenyewe kwa wenyewe ndani.
Kweli.
Usimwambie rafiki.
Yes.
Rafiki ni mtu ambaye anatakiwa kuona mnapendana hadi kama kuna matatizo ndani.
Yeah. Yeah.
Ndugu aone mnapendana, labda itokee kitu kwamba tumeshindwa mimi na wewe.
Kuongea.
Pia hapo unaangalia na mtu gani wa kuongea naye, wazazi, na si eti mkamjomba sijui nani.
Yes.
Ita wazazi ambao wana nguvu, watu wa dini ambao unajua hawa wanaweza kumaliza tatizo letu kama mmeshindwa kuachana, lakini si kumshirikisha BFF.
Yeah.
Kumshirikisha jirani, ndugu, ndoa unaivunja.
Yeah. Ni kweli.
Deal with your man, itaneni, malizeni, mkitoka nje watu wanaona wale wanapendana, kumbe mnagongana, mnapigana ndani, mnamalizana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
That's it.
Nikusifu pia mke wangu kwa hili ambalo lilotokea. Nikusifu kwa kitu kimoja, tumalize kwamba mwisho wa siku kwa yote aliyotokea ulikuwa na uwezo wa kuniambia ninaomba talaka yangu.
Yeah.
Lakini kwa kuwa unajua sheria ya dini hukutamka neno hata naomba talaka. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu una huruma na mimi. Moja kati ya kitu ambacho mimi huwa nakipenda, unaniambia mimi nakuona kama mtoto wangu wa kwanza.
Of course.
Yeah,
Na kuachaje mume wangu kwa ajili ya mwanamke? Napambana.
so ndugu zangu, kitu kikubwa kupitia haya ambayo yalotokea ya mimi na mke wangu. So cha kujifunza ni kwamba kwanza, mwanaume unahitajika kumpa simu yako keo aishike.
Kazia. Yeah.
Kwanza mwanaume unatakiwa kumpa simu yako mkeo aishike, ama mpenzi wako, yani unatakiwa umpe simu aishike kwa sababu simu ndiyo maisha.
Yeah. It's
Yes. Na pia mnahitajika kumaliza matatizo yenu nyie kama nyie. Haihitajiki yani mweke mtu kati, sijui BFF, sijui rafiki yangu nani.
nani unaenda kusema matatizo yako.
Yeah.
Na afu hii tabia wanao wanawake kuliko wanaume.
Yes.
Wanaume najua ni viumbe ambao mna uvumilivu, mnaweka vingi sana kifuani.
Iko iko iko
Si kwamba tuwakosei, mnaweka kifuani na mnakufa navyo.
iko.
Lakini sisi wanawake, atajua jirani, BFF, rafiki, ndugu, unaenda kumtangaza mume wako, afu ni kitu kibaya, kwa sababu mwisho wa siku unakuwa unamvunjia heshima.
Yes, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo mimi nachowashauri wanandoa na wanapenzi, shikianeni simu.
Yeah.
Kama mnaona kushikiana kunaleta amani, lakini kama hakuna amani mkishikiana simu, basi endeni na staili hiyo yenu ya maisha, kwa sababu ndo staili yenu.
Yeah. Yeah. Yeah, of course.
Kila mtu aishi staili ambayo inampa amani kwenye ndoa yake. Kuna wengine wanajua mwiko kushika simu yangu na usishike simu yangu, na wanaishi vizuri na wana amani, basi waendelee kuishi hivyo hivyo. Kila mtu ana staili yake wanavyoishi ndani ya ndoa, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini na pia huruma, mthaminiane.
Yeah.
Mwenzako anapokuomba msamaha, msamehe.
Of course.
Sasa sisi wanawake, unapoamua kusamehe, samehe.
Yeah.
So umesamehe, kesho unakumbushia, kesho kutwa lini, yani inakuwa kama ni nongo sasa.
Ni kweli.
So samehe. Na tatu, kutoshirikisha watu matatizo yenu. Kama kaida yetu, basi ulikuwa na sisi Mr. and Mrs. Hussein kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Husha.
Yeah. Yeah. Cha kufanya cha kwanza, naomba usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu inaitwa Husha Creator. Ya kipindi chetu kinaitwa Husha. So kitu kikubwa, tuko hapa kwa sababu ya kutoa elimu na yani kufundisha jamii ni kitu gani ambavyo tunatakiwa tufanye, ni vitu gani ambavyo vihitajiki kufanyika. So ni hapo tu.
Make sure una subscribe our channel YouTube. Make sure una subscribe our channel YouTube.
Yeah. Yeah.
Utajifunza vitu vingi, utafurahi, utaburudika, utahuzunika, yani utoboeka ukiingia kwenye channel yetu.
Yeah.
So please, tunakuomba wa mashabiki zetu, vipenzi vyetu, Watanzania wetu, tunawaomba please subscribe our channel YouTube.
Yeah. Yeah.
Ndio baba, eh? I love you. Ciao.